Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwanza swali lako ni kwa sababu tu ya ile hulka, wenzetu wakifanya na lazima sisi tufanye, wenzetu wakikosea na lazima sisi tukoseshwe, hata kama hatujakosea. Simba haijawahi kusababisha window ya usajili ifunguliwe tena, haijawahi, never. Kwa hiyo weka vizuri swali lako, hatujawahi, yani hatujawahi kusababisha eti dirisha limefungwa alafu tuwaombe TFF wafungue kama wanaofanya wenzetu, hatujawahi. Kwa hiyo sio the issue ni kwa mwisho bado, manake tuna miss the deadline. Subiri, umeniuliza swali na kujibu dadangu, tulia. Swali lako limesema kwamba huwa mnasababisha mpaka tuombe huko CAF na FIFA, ndio nakuweka sawa. Simba haijawahi kufanya mchezo huo. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwanza kwenye hilo. Sasa swala kwamba kwa nini tunapeleka mwisho, mwisho maana yake nini? Mwisho kama tarehe 30, labda deadline tarehe 15, tukafikisha tarehe 14, sio ni shida. Na hiyo sio Simba, mdogo wangu. Club zote kubwa duniani, zote chunguza, wanakwenda hivyo kwenye utaratibu wa kwa sababu gani? Unajua club kubwa, kila mchezaji anataka kucheza club kubwa. Kwa hiyo kunakuwa usajili wa mchezaji anayekwenda kucheza club kama Simba tofauti na mchezaji anayekwenda kucheza kama Mnyela United. Kwa hiyo hapa lazima uelewe, unajua wakati fulani hivi wanatamani kila mwanamichezo au kila mpenda mpira aongoze klabu hizi walau kwa dakika 10, aone hizo changamoto ambazo tunaziface. Yaani natamani sana. Usidhani kwamba ni rahisi, kwa sababu kwanza masuala ya usajili wa sasa hivi lazima uende na mikataba, kuna kuuziana, kuna negotiation tofauti tofauti. Na ndio maana hao wanaweka muda. Sasa kwa sababu muda huo tukiupeleka tutakuwa ndani ya muda, hatuna shida. Swala kwamba tutasajili au tutasajili, yes, tutasajili. Yes, Simba itaongeza mchezaji. Tushapokea ripoti ya benchi la ufundi, ipo kwenye kamati ya usajili, wako katika final touch. Nadhani wiki ijayo kamati ya utendaji itaridhia bila shaka, kwa sababu tulikuwa tunasubiri ripoti ya mwalimu na touch itoke kwenye kamati ya usajili, then kamati ya utendaji iridhie, tutangaze nani anaingia. Lakini tutasajili, no doubt. Nani anaingia mi sijui. Mie sio mjumbe wa kamati ya usajili, mie sio technical bench. Iko katika level ya kamati ya usajili. Ikija kwenye kamati ya utendaji, mimi naingia kama mjumbe wa secretariat. Wakimaliza wale wakubwa wananikabidhi, bwana ikatangaze nani anakuja nani. Lakini no doubt kwamba tutaongeza mchezaji. Ila sitegemei swali nani anakuja, sijui kuna mtu hapana, sina. Mengine yanayoandikwa yote hivi sasa ni rumors. Yanayoandikwa kwenye magazeti yenu, yanayoandikwa kwenye mitandao yenu ni rumors. Kwenye swala la usajili rumors, dunia nzima vyombo vya habari vina, mimi sina tatizo nalo. Lakini msizifanye rumors ndio ukweli. Shida yangu ni moja. Tetesi msiziaminishe kwamba ukweli. Wenzetu huandika kabisa kuna tetesi za mchezaji fulani kwenda timu fulani, lakini sisi tunaandika mchezaji fulani kisha sajili mchezaji fulani, which is very wrong, very wrong, very unprofessional. Lakini ndio taifa letu na ndio Tanzania. Tunakwenda kidogo kidogo, tueleweshana kidogo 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 kidogo. Niweke tena jambo hili liko kwenye kamati ya usajili. Yaani kocha ana deal na technical committee na kamati ya usajili. Kwenye level hizo mie huko sifiki. Unajua hata kwa sisi tunaamini Mungu, binadamu tuna ukomo wetu wa kufika. Tunaweza tukaishia kwenye sayari, si nini, tukaenda kufanya vurugu huko mwezini. Lakini kule kwa Mwenyezi Mungu kule Hatufiki. Tayari anga hapa futi 40,000, futi 70,000 naruka Emirates. Hakuna watu mwezini huko kina Newton, lakini kuna mahali hatufiki. Na mimi vile nina level yangu. Mimi nina level yangu. Kuna mahali mimi sindi, sijui. Shekhe, mimi kwenye swala la usajili naletewa jina hili, naambiwa bwana huyu anaingia, huyu anatoka. Ndio maana hata wakati mwingine nikiona laumiwa mimi, najua kwamba Simba ikicheza mechi hivi tukitoa draw, baadhi ya watu mitandaoni wanalaumu mimi. Mimi sifundishi. Mimi sio. Kwa nini kocha aondoki? Nalaumiwa mimi. Wewe ndio unamng'ang'ania. Mimi nikiambiwa kocha wa Simba ni Omog, bado nikikaa hapa nitamtetea tu. Nikiambiwa kocha wa Simba ni wewe, nikikaa hapa ndio taratibu, ndio ajira yangu, ndio mkataba wangu unavyoeleza. Niko very professional, lakini kunielewa baadhi ya wanaona kama vile mimi ndo namtetea au mimi ndo nataka furaha. Sijui nani anaingia, nani anatoka, eneo gani tunasajili kwa sasa, sijui. Ripoti ya mwalimu ni within yeye na technical committee na kamati ya usajili.